السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا صلى الله عليه وسلم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهدي يوم الدين. أيها الأحبة، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، وينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم من عمله، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم منه، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه. فاتقوا النار ولو بشق تمرة، فإن لم يجد فبكلمة طيبة. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ayuha al-ahibba, tukiendelea na darsa zetu, ila tu kwamba tukijaliwa Jumapili ijayo tutaanza saa 10, 1 hour nyuma, si baada ya 10, 11, tutaanza saa 10 kwa sababu alfajiri inapanda juu. Kwa hivyo tukiendelea na darsa zetu hizi za asubuhi ambazo tumezipa jina la kitabu chetu cha Usuli Sunna, lakini sisi tuko katika marudio kwa namna fulani fulani, marudio. Asli ya kitabu chetu ni Usuli Sunna cha Imam Ahmad bin Ahmad, Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna, Jabal Ahli Sunna, ambacho kwa tunatumia sharhi ya Sheikh al-Madkhali, Rabi al-Madkhali, na tunafanya muraja katika kitabu chetu, tunafanya muraja wetu kama kawaida kwenye hichi kitabu cha Usuli As-Sunna, ambao muraja wenyewe kama tulivyo anza siku zilizopita na leo tunaendelea. Kwa hivyo tukijaliwa ni kwamba kwenye muraja ule tuliofanya uliopita, tulikuwa tunaangalia ile hatua zilizopitia hata ikadhihiri kwa bid'a. Mukhtasari wa darsa iliyopita ni kwamba tulisema kwamba bid'a imenake hati tarehe lidhuhuri bid'a, yani ile mpangilio wa kitarehe ilivyo dhihiri kwa bid'a. Bid'a lam tadhhar hadhihi albid'a allati qawama salaf Dafatan wahida, yani hazijadhihiri kama tulivyosema, hizi bid'a hazijaja kwa mpigo mara moja zimekuja. Na vile vile wala fi zamani, wala haijaja katika wakati fulani mmoja wote, maana yake imeteremka mwaka mmoja. Wa inama kanat tadhharu fi azmina mukhtalifa, lakini zilikuwa zinadhihiri zinakuja zama tofauti mukhtalifa. Na si hilo tu, wa fi amakin mutabaida, na zilikuwa zinadhihiri kutokana na sehemu amakin, makani, sehemu pahala zilikuwa mbali kwa mbali. Kwa hivyo utakuta tumesema, kama mnakumbuka, kwamba tulizungumzia kuhusiana na ile fatara alula kuanzia utume mpaka mwaka wa 37 Hijria. Yaani tumeeleza kwamba hichi ni kipindi cha mwanzo ambacho kipindi hichi lazima tuwe na yakini na imani thabiti kwamba wakati huu, wakati walipokuwa mtume na masahaba zake, mpaka kumalizika kwa makhalifa takriban mwaka 37 Hijria. Qur'ani katika kipindi hichi ilikuwa inashuka. Yaani Qur'ani imeshuka, imekaa Qur'ani karibu miaka 23 aman, miaka 23. Yanzil ala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikimteremkia sallallahu alaihi wasallam. Wa rasul, na rasul kwa upande wake, yubalighu linnasi, akiwabalighishia watu, akiwafikishia watu Qur'ani, akiwasomea watu Qur'ani, na si tu kuwasomea, wayubayinu, na akiwabainishia hata kamula dini, mpaka ikakamilika dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam wa tammat ni'ma, na neema ikatimia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah karidhia Waislamu kwamba dini ya Kiislamu ndio dini yenu. Thumma ikhtara Allah azza wa jalla rasula ila jiwari, akisha tena kama tulivyosema, Allah akamhitaji rasuli wake akamchagua kwenda kuwa katika barzakh yani akafariki sallallahu alaihi wasallam. Sasa kipindi hicho ambacho kipindi tumesema cha zero, maanake kuanzia Uislamu mpaka kumalizika kwa zama za Khulafa Rashidin. Wakana sahaba, walikuwa masahaba wakiwemo hao Khulafa Rashidin radhiyallahu anhum jamia, walikuwa tumesema yasmauna alquran, wakiisikia na wakiisikiliza, wakiisikia na wakiisikiliza kwa namna inavyotakiwa kusikilizwa Qur'ani. Mungu atusamehe sisi, sio tuna mtihani, sio moja katika jambo ambalo hapa ningependa halimo katika darasa, lakini kwa ni jambo muhimu ni kulielezea tulielewe. Sisi wengi wetu au baadhi yetu tunasoma Qur'ani, hasa hasa inapokuja mwezi wa Ramadhani sana tunasoma Qur'ani, tunahitimisha mara moja kama hivyo, wengine wanazidi kama hivyo. Lakini nachotaka kusema kwamba je, tumejiwekea kusikiliza kwa kuhitimisha Qur'ani, kwamba unaisikiliza Qur'ani? Tunasoma alhamdulillah, lakini hili la kusikiliza ndo wengi wetu halunalo, isipokuwa rahimahullah. Hili ni muhimu sana, kwa sababu hili linapelekea kuchimbua, linapelekea kupandikiza utulivu na imani katika moyo wa mtu. Kwa hivyo hii ni muhimu, tujipangie, tutafute kwamba kwa unaisikiliza Qur'ani toka ilivyoanza mpaka toka inapoanza alhamdulillah mpaka Qur'an Rabbin Nas, kama unavyoisoma na wewe unajipangia kwamba unaisikiliza katika uhai wako. Kwa hivyo sahaba radhiallahu anhum waardhahum ajma'in walikuwa wanaisikiliza Qur'ani, wanaisikia na wanaisikiliza, wayafahamuna maanahu, na wakifahamu maana yake. Asije akakudanganya mtu akakwambia kama tulivyosema, hii tunarejea darasa iliyopita. Asije akasema mtu akakwambia kwamba masahaba alikuwa hawafahamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itakuwaje watu wale walikuwa wanaisikiliza wasifahamu? Na kama ninavyosisitiza, kama jamani, jambo hamlifahamu kwa hisani zenu, kama kuna jambo lolote ila kwamba mtu halifahamu, basi asione tabu kuuliza. Ni muhimu sana. Kwa hivyo sahaba wametutangulia kwa hilo, radhiallahu anhu warda, walikuwa wakimuuliza sallallahu alaihi wasallam pahala popote pale palipokuwa wao wana mashaka napo hawajapafahamu, walikuwa wakimuuliza sallallahu alaihi wasallam, na sallallahu alaihi wasallam akiwabainishia. Tulitoa mifano kama baadhi ya mambo hayo, sio? Kwa hivyo wao walikuwa radhiallahu anhu wardahu wakifahamu maana ya Qur'ani. Ikisha thumma, ikisha hao sahaba radhiallahu anhu yu'minuna bihi, wakiisikiliza wakiifahamu, ikisha wakiamini kwayo.
Wayamaluna bisharai, kisha wakitendea, wakitekeleza zile sheria zilizokuja katika hiyo aya waliokuwa wameisikiliza, wameifahamu na wameiamini kwayo na wakaitendea kazi. Yaani walikuwa wakiisikiliza inavyotakikana, na si kusikiliza pekee, walikuwa wakisoma vile vile, na walikuwa vile vile wakifahamu maana yake, kinachokusudiwa, muradi wake nini, na baada ya hapo ndio wakawa wanaiamini. Hatua zinakwenda kidogo kidogo, kuisikiliza, kuisoma, kuifahamu maana yake. Na sisi tunahitaji tupite hatua hizi jamani, ndio tutafaidika katika maisha yetu kama ni Waislamu waumini. Ikisha wakiamini kwayo, wakiamini Qur'ani, na si tu kuiamini basi, walikuwa vile vile wayamaluna bisharai, wakifanyia, wakitendea zile sheria zake, sheria za Qur'ani. Na sahaba kama tulivyosema, walivyokuwa wanaishi na sallallahu alaihi wasallama, namna yao manake si ya kawaida. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao kuhakikisha kwamba alikuwa anawatizama kwa kila wanalolifanya kubwa na dogo, kuhakikisha kwamba hawatu wako katika pale wanapotakiwa wawe. Na sisi tunajitahidi na tujitahidi na ndugu zetu kama hivyo, lakini sasa ndiyo mitihani kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, kama watu mnaingia kwenye darsa ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, darsa ya Riyadhus Salihin, Mungu amjalie kila kheri sheikh wetu Sheikh Salim kutoka Belgium. Ana hadithi tu kwa maana kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wake yeye na mfano, yani mfano wake sallallahu alaihi wasallam na mfano wa watu, kwa maana yeye anasema hivi, yeye sallallahu alaihi wasallam ametukamata sisi waumini, amekamata wapi? Kwenye ukanda wa kibwebwe chetu, maanake kwenye ukanda ambao tunafunga katika kiuno chetu. Ametukamata, ametudhibiti tusipate kudondoka katika moto. Maanake mfano wake na mfano wake na mfano wa mtu aliokoka moto usiku. Sasa anapokoka moto usiku, vidudu vidudu vinarukaruka, tunavijua, kuna vipanzi, sijui kuna nani, kuna nani, wanarukaruka, wanaona taa pale, wanaona kuingia kwenye. Sasa yeye wa yule mtu anawafukuza asiingie kwenye moto, kwa sababu akiingia kwenye moto ataungua. Sasa sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wake, mfano wa mtu kama huyo ametukamata sisi katika ukanda tuliofunga katika vibwebwe vyetu, katika viuno vyetu, anatukamata, anatuengaenga, anatuvuta kwa nguvu zake zote, kwamba tusije tukatumbukia motoni. Kwa haya anayotusomesha, kwa haya aliyokuja nayo sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyokuwa akiangalia sahaba ridwanullahi alayhi, kuhakikisha kwamba hawa watu anakamata kwenye kanda za vibwebwe vyao, kwamba hawaingii motoni, hawatumbukii kwenye moto. Na sisi tunatakiwa tujitahidi na ndugu zetu, ni jambo si jepesi, lakini tujitahidi na tuwe na nia hiyo na nia na tuwe na ikhlas, na asa Allah akatujalia kwenye khairati. Kwa hivyo sahaba walikuwa hali kama hiyo, na Rasulullah sallallahu alikuwa hali kama hiyo, na Rasul anatupenda kupita kiasi, anapenda umma wake sallallahu alaihi kupita kiasi. Na sisi wanasema wakad kana fi manazala bihi alquran, na yalikuwa kama tulivyosema, yalikuwa katika yale yaliyoteremka kwayo Qurani, al-ikhbari an umuri alghaibiyya, habari kuhusiana na mambo ya ghaibu, mambo ambayo kama ilivyokuja alif lam mim dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi. Hii ni sifa ya hali ya juu, imetangulia mwanzo, alladhina yu'minuna bilghaibi. Tunapata imani sisi kwa sababu tunaamini ghaibu. Ndio maana ukazikuta nguzo za imani karibu zote zinahusiana na ghaibu, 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 ghaibu. Imanu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli. Kwa hivyo katika yaliyoshuka kwayo Qur'ani ni mambo habari kuhusiana na mambo ya ghaibu, ka akhbari an dhati llahi azza wa jalla, kama mfano kuhusiana na habari zenye kuhusiana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la ghaibu. Wa asmauhu, majina yake vile vile, wa sifatu, na sifa zake, wa afaaluhu, na matendo yake subhanahu wa ta'ala.
Wa ani yaumil akhir, na vile vile habari kuhusiana na siku ya mwisho. Wa ahdathu, na yale yatakayotokezea, nasallallahu alaihi wal afia, wa ahwalu, ndumbwendumbwe vasisiwe kawaida, nasallallahu alaihi wal afia. Si kitu cha kawaida jamani, tuombe Mungu usalama. Tuwe tunamwomba Mungu kila wakati, asubuhi na jioni, tuombe na tuombee wazee wetu waliotangulia, Mungu ajalie kwamba wako pahala ambapo kwamba anawarehemu, na akitufufua tufufue hali ya kuwa ametuweka katika chini ya kivuli chake. Na kila dua moja katika dua, Allahumma rabbi, unapokwenda kulala, kwa sallallahu alaihi wasallam akisema, sisi tusome jamani, Allahumma qina adhabaka yauma tajma'u au yauma tab'athu ibadak. Tukinge na adhabu yako siku utakaofufua au utakaokusanya waja wako. Nasallallahu alaihi wasallam. Habari zilizokuja katika Qur'ani vile wanil jannati wan nar, unakuja habari kuhusiana na janna, pepo na nari vile vile. Wa ma'ada Allahu fihima min thawabin wa iqab, na yale aliyo yaandalia aliyo hadha katika janna na nini na nar, wal iyadhu minan nar, katika thawabu na katika mambo ya iqabu, mateso. Kullu dhalika, haya yote, wa mimma huwa fi maana, na yaliyokuwa katika maana hayo, kana alqurani yatanazzal bihi, ilikuwa Qur'ani inateremka kwayo. Wa nabii na sallallahu alaihi wasallam, nabii wetu, rasuli wetu, habibi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuballighu wa yubayyinuhu, akibalighisha na akibainisha. Wasahaba, na sahaba radhiallahu anhu, yatalaqauna, wakipokea, mpokeo sio kawaida, na si tu wakipokea kama tulivyosema, wayafahamuna, na walikuwa wanayafahamu. Ndio kama tunajitahidi ama tunasema mtu kama hajafahamu jambo asione hayo, asione shida. Huwezi ukasoma bila kwamba huulizi. Lazima uwe una lisani unakaa unaosema kitu ukijua, usione tabu, uliza. Usidanganyike kusema ustazi mkali, sio hakuna ukali katika kufukisha kubalighisha jambo. Lazima niseme ninachokijua, vinginevyo nimehasirika, na mimi sipendi na nyinyi mhasirike. Lazima kitu ukijui uliza. Wakiipokea, wakiifahamu maana yake, wayuminuna, na wakiamini. Walam yarif walam yuraf an ahadin, hakuna aliyejulikana katika mmoja yote katika nani, katika minu, katika hao sahaba, an taraddada, alikuwa akirudi jirudi, maana akiwa na wasiwasi au istashkala au imemfanyia ishkali fulani, kuna ametatizika shay'an chochote min dhalika, katika hayo, katika Qur'an hakuna. Wanahanu, anasema mtunzi wa kitabu hichi, wanahanu, na sisi basi, ambayo ndo tunasema sio kwamba mtu kama tulivyosema ndugu yetu Mungu amjaze kila la kheri, akasema ana mshasa, akasema ni kama anadhania kitu kama hivi, lakini na sisi tunasema tukasema wanahnu, na sisi na'taqid, tunaitakidi jasiman, tuna imani thabit annahum, kwamba hao mabwana radhiallahu anhum waradhahu, kanu, walikuwa yafhamuna, wakifahamu ma yukhatabuna bih, yale waliokuwa wakielekezwa kwayo, waliokuwa direct wakisemeshwa, min dhalika, katika hayo kuli yote, yani kama darasa ya Ijumaa ambayo almukhatab nasema waliohutubiwa ni sahaba. Qur'ani kwa inashuka inaambia antum kuntum antum in kuntum, nyinyi, yani sahaba. Sisi tunaingia ikiwa tuko kama sahaba, vinginevyo tunajidanganya nafsi zetu, sio? Lazima tuelewe Qur'an inaposema in kuntum, walikuwa moja kwa moja naambia nyinyi sahaba, kuntum khaira ummatin, nyinyi sahaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi hatuwezi tukaingia katika aya hizi zinazokuwa zina, isipokuwa kama tutakuwa kama walivyokuwa masahaba, vinginevyo hatuwezi tukaingia, tunajidanganya, sio? Nasallallahu alaihi wa afya. Vinginevyo wa illa saalu anhu, vinginevyo kama walikuwa hawafahamu basi walikuwa saalu anhu, wangemuuliza sallallahu alaihi wasallam. Wastafsaru, istifsar maana kutafuta ile mtu kutaka kwa ile maelekezo ya ziada, tupe habari, tupe tafsiri, wangeomba istifsar, mtu aelekezwe nini vipi kuhusiana na jambo hili vipi.
Yametokezea kama tulivyotoa mfano. Tumetoa mifano, sio? Wangestifsari an maanahu, wangeulizia kuhusiana maana, wangetafuta maana yake inakusudiwa nini hapa. Litaalluqi biljanibi, kwa sababu haya mambo yalikuwa akishuka Qur'ani yamefungamana biljanibi raisi, kutikana na upande sehemu iliyokuwa ya asli raisi, ndiyo muhimu fi hayatin, katika uhai wao, wa huwa janibu liitiqadi, na hiyo ni inahusiana na mambo ya kiitikadi, upande wa itikadi, upande wa imani, upande wa akida. Wakad raaina, na tumeona katika ulisoma tarehe, kaifa hamalu siyufahum, vipi hawa mabwana sahaba radhiallahu anhu wardhahum, vipi walibeba seifu zao, maanake seifu vile vile Kiswahili sema seifu, maanake panga zao, fi wajhihi indama lam yaktaniu. Walikuwa tukumbuka kwamba walikuwa baadhi ya masahaba kabla ya jengo Uislamu, vipi walipigana na sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa hawajakuwa iktinaa, maanake hawajakinaika na Qur'ani mpaka aliposilimu. Thumma asbahu, kisha baada ya hapo wakawa wakapambazuka kwamba fi ma ba'du, baada ya hapo yafdunahu ni fidia, wanatoa fidia biarwahim, yani wanatoa muhanga kwa roho zao, si roho zao tu, wa auladi, na watoto wao, wa amwali, na mali zao. Tumeona namna masahaba walivyofanya walipokuwa hawajakinaika na Qur'ani ilivyoanza, walisimama kidete kumpinga sallallahu alaihi wasallam, kuipinga Qur'ani. Adha akawahidi, alipowahidi wakasimama kidete kuhakikisha kwamba wanakufa kulingania, kuitetea itikadi ambayo kwamba leo inapigwa vita na Waislamu wenyewe, wachilia mbali walikuwa si Waislamu na sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya ujahili wa Waislamu, sio ujahili wa ndugu zetu. Wanakwambia sijui itikadi sijui ya Wahabi sijui itikadi ya habibi, hivi ndio alivyofundisha sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wamefundisha sallallahu alaihi wasallam haya tunayoyasoma, na ndio kama tunataka tuwe nayo sisi, na msiteteruke wala msidanganyike na upepo wa watu nasema hivi sijui hivi, wanapandikiza majina watu. Hakuna, lazima Waislamu tuwe kama masahaba. Itikadi yetu kama haiko kama masahaba, kuna mtihani. Wala yafalu dhalika, na wasingefanya hivyo fi sabili, katika sabili vile vile sabili vile njia ya dini yao Yajhaluna aqidata, makao kama kwamba wamekuwa majahili, hawajui akida yao, wala yaarifuna maana, wala hajui maana yake. Yani ingekuwa hawajui basi wasingefanya fidia, maanake wasingetetea, wasingesimamisha jihadi. Ingekuwa hawajui basi wasingefanya hayo. Naam, anaelezea kwamba naam, kad sala sahaba, sahaba amemuuliza sallallahu alaihi wasallam an baadhi al-umuri shar'iyya, mambo ya kisheria amemuuliza. Yasalunaka anil ahila, kama tulivyosema, yasalunaka ani shahri lharami, kama kwenye Qur'ani. Kwa hivyo sio walakinaha, lakini umuri amalia masala mengi aliyomuuliza nilikuwa ni mambo ya kivitendo, amal, walaysat itiqadia. Hii ni muhimu sana, tunarejea hii tena jamani, darsa ishapita, tunarejea tena kwa hichi kwa kupitia kwenye kitabu hasa. Walaysat itikad, walimuuliza sallallahu alaihi wasallam, waliomuuliza mambo ya kisheria, mambo ambayo ni ya amalia, utendaji. Walaysat itikad, sio mambo ya kuitakidi katika nyoyo zetu, itikadi, mambo ya kiimani. Yakulu Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema Ibn Abbas, moja katika masahaba wake sallallahu alaihi wasallam, na Ibn Amr sallallahu alaihi wasallam anasema ni ma raaitu qauman khairan, katu sijawaona watu kaum khaira waliokuwa bora min ashabi rasul, kuliko sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ibn Abbas, huyu ni katika masahaba naye vile vile anasema hajapatapo kuwaona watu waliokuwa bora. Yeye huyu aliyokutana na mtabiina vile vile, sio anawapa habari kama hizo, sijapatapo kuwaona watu khairi waliokuwa bora kuliko masahaba. Ukija ukimsikia mtu anawasubu sahaba, anawatukana sahaba, anawadhalilisha, anawadogosha, basi huyo jiepushe naye.
Huyo ana kafitinishwa na mtihani sio wa kawaida. Sasa anasema hakuwaona watu katu waliokuwa bora kuliko sahaba wa Rasulillah. Ndio kwa maana tunarejea na kurejea, tunasema tunarejea muraja kwa kidesign, kwamba jambo la mwanzo katika kitabu chetu ni atamassuk bima kana alaihi ashab Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na huyo anatuambia hakuwaona watu kwa maana kushikamana na yale waliokuwa wameshikamana kwayo sahaba ndiyo msingi wa itikadi yetu. Kama ilivyo kwenye kitabu Usuli Sunna indana atamassuk bima kana alai ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sisi imani zetu, itikadi zetu haziwi sawa sawa kama haziko kama walivyokuwa sahaba ridwanullahi ajmain. Sahaba ma saaluhu, hawakupata kumuuliza rasulu wao sallallahu alaihi wasallam, rasulu illa isipokuwa an thalathi ashara mas'ala, thalathi asharata mas'ala, hawakumuuliza isipokuwa mas'ala 10 kama ilivyokuja Qur'an. Hata qubidha sallallahu alaihi wasallam, mpaka alipo qubidha, manake kuchukuliwa sallallahu alaihi wasallam, kufariki kwa sallallahu alaihi wasallam. Kulluhunna mas'ala hayo yote 13 fil Qur'an, yasalunaka anil mahidh kama tulivyosema, wa yasalunaka anil shara, wa yasalunaka wa yasaluna wa yasalunaka ma kanu yasaluna illa amma yanfa'uhum, hawakuwa kimuuliza isipokuwa yale yenye kuwanufaisha. Kwa maana kwamba na sisi tunapouliza swala, uulize swala ambalo litakunufaisha, usiulize swala ambalo litakuja kukufitinisha na kuwafitinisha wengine unapopata popote kwenye darasa hii na nyingine unapokwenda. Usiulize swala ambalo litafitinisha au litakufitinisha, litafitinisha wengine na watu hilo kama hivyo sio. Waqala sahib Miftah Saada yani Ibn al-Qayyim, inna sahabata, hakika sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina, Allah radhi nao jamia, tuwapende sahaba jamani. Kanu fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoelewa masahaba, tumeeleza nani sahaba? Man laqiya nabii sallallahu alaihi wasallam wa amana bi wa mata ala islam. Wote hao walikuwa katika zama za sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wote walikuwa kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba kwa maana kwamba wamekutana na sallallahu alaihi wasallam, wamemwamini na wamefariki hali ya kuwa ni waumini. Wote hawa tumesema ala kanu ala aqidatin wahidatin, walikuwa juu ya akida moja, juu ya itikadi moja, itikadi moja. Hiyo ndio muhimu. Kwa hivyo leo sisi Waislamu, Mungu atusamehe, ukiona kwamba mtu anasema kuhusiana na Allah kinyume na kilichosema sahaba na mwingine, sisi leo watu wanazungumza kuhusiana na itikadi, ziko itikadi nyingi, mpaka watu wanapiga vita itikadi kama hii tunasomesha, wanaipiga vita, wanasema hii itikadi haifai. Sasa hii ndio itikadi waliokuwa wameshikamana hao mabwana hawa waliofundishwa na huyu sallallahu alaihi wasallam, na wote walikuwa kwenye itikadi moja. Leo sisi kila mmoja anakuambia mimi naitakidi hivi, mwingine mimi naitakidi hivi, mimi manake tuna mtihani. Lazima itikadi yetu, akida yetu, imani yetu iwe moja tu, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa hilo, sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa hilo, sunna zinazungumzia hilo, sahaba ameshikamana na hilo. Sasa itakuwaje leo sisi tukaandokamana hawa mabwana wenye kitabu kama hichi na wengine wametuwekea ile historia, haya mambo maudhi yalikuja vipi? Hata leo kasikia watu hawa sijui wanaitwa jina gani, wanaitwa kama ile makundi tuliyotaja na mengine mengi ambayo hapa na atakuja baada, na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wote hawa walikuwa juu ya akida, itikadi moja, liannahum, yote kwa kuwa hawa mabwana ridwanullahi alaihim sahaba adraku zamani lwahi, wamediriki wakati zamani lwahi, wakati wa kushuka wahi, wa sharafu suhba, na sharafu utukufu wa suhba, wa kumsuhubu sahibuhu, yule aliyeteremshiwa wahi.
Wa azala anhum, na yeye kwa upande wake akawaondoshea, akawadiliti katika akili zao nini? Dhulmu ashukuk, dhulma ya shaka, mambo ya mashaka. Hii si dhulma ndogo. Mtu kuwa na shaka katika wasiwasi wala auhamu, mambo ya wasiwasi sio mambo madogo. Mtu kuwa naye mambo anakuwa na mtihani siku moja. Wayaqulu Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim, waqad tanaza sahaba, sahaba wali nizaa, maana kama kutatizana, lakini haina maana kwamba watu walifikia mpaka tena kama leo watu wamefika kama hivi leo watu wanalumbana kupita kiasi mpaka wanatukanana mpaka wanapigana mapande kama hivi, nasallallahu alaihi wa afya. Basi sahaba walifikiwa na vitu kama hivyo, kwamba walikuwa na kama mzozo fulani fulani, wa in tanazatum fi shay'in faruddu ila Allahi wa rasul. Na Qur'ani imeeleza katika sura An-Nisa, sio kama ilitokezea, sio walioambiwa masahaba, na hiyo inatuhusu vile sisi. Kwa hivyo ilipatikana kama walizozana sahaba radhiallahu anhu fi kathiri min almasail ahkam, katika mambo mengi ya masail, mambo ya ahkam. Wa hum sadatu almu'minina, na wao ni mabwana wa waumini. Wa akmalu umma liiman, na hao walikuwa na imani kamilifu kwa umma wote takriban. Walakin, lakini hapa ni hapa atakapafahamike, tunarejea na tunarejea na tunarejea, pafahamike jamani, sahaba walizozana, yaani kwa maana kwamba huyu anaweza akasema mtu anafunga kwenye safari, huyu akasema mtu afunge kwenye safari, huyu anaweza akasema watu wanafunga kutokana na nchi yao, kama imetangazwa leo ndo mwezi wanafuata, na huyu anasema ukitangaza mwezi popote kule, bila ya kulumbana, bila ya kutukanana, bila ya kukatana, bila ya kujibizana. Kama huyu kasema hivi, kila mmoja anasema alhamdulillah. Sio leo tumesimama vita si vya kawaida, nasallallahu alaihi wasallam. Hii ni mahakama, saili ya ahkam. Walakin anasema mtungaji, walakin lakini bihamdillahi, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Kwa nini? Lam yatanazau, hawa mabwana sahaba hawakuzozana, hawakupingana, fi mas'alatin wahidatin, hawakupingana katika mas'ala moja tu yoyote ile, min masail asma'i wasifati wal af'ali, katika mas'ala inayohusiana na asma, majina ya Allah, wa sifati, sifa za Allah, na af'ali, na vitendo vyake subhanahu wa ta'ala. Yaani masahaba anatuambia wamezozana katika mas'ala ya ahkam, kama tulivyoeleza, sio thalathatu quru, kama hivyo wasema quru maana yake tuhuru, sio wamesema hedhi, kitu kama hivyo. Yaani kwa maana kwamba makhtilafiana, lakini ikhtilafu yenyewe sio ikhtilafu ya kufikia mpaka kama tufikia leo sisi. Mtu ukimkhalifu katika kitu kwa ndo adui wako mkubwa, nasallallahu alaihi wal afia. Hiyo ndo hali ya umma tulionayo, sio? Lakini anasema hajazozana katika masala ya asma, asmaullah wala sifat, sifa za Allah, kama tulivyotoa mfano katika sifa za Allah, yadullahi, bali yadahu mabsutatani, mfano katika sifa yadi maanake mkono, Allah ana mkono, umekaaje? Si kazi yetu, anaojua mwenyewe. Hajakuna katika sahaba hata mmoja alipoambiwa yadullahi fawqa aidihim akasema ya Rasulullah, sasa yadullah amekaa vipi? Ambao ndio tunao sisi mtihani wa leo, sio? Nasallallahu alaihi wal afia. Kullu shay'in halikun illa wajha. Allah ana wajihi, naam ana wajihi. Sasa utakuta Muislamu anadarsisha watu na watu wanakaa kwenye darasa nasikia anasema haya, sasa kama mnasema ana wajihi, sasa maana yake hivi, habibi, wajihi maana yake wajihi, hakuna jingine. Kasema ana wajihi maana yake ana wajihi, simple job done finish. Lakini kutokana na sisi tunataka kudadisi sana istifsarati za kawaida, ndio tunapoangamia tunapokwenda kwa kombo, sio wala katika vitendo vyake subhanahu wa huwa bikulli shay'in qadir, muweza kwa kila kitu. Fa'alu lima yurid, anafanya kwa alitakalo. La yusal amma yafal wa hum yusalun, haulizwi kwa alifanyalo, na sisi tutaulizwa kwa kila tulikifanyacho. Nasallallahu alaihi wa afia, na maswali kwenda kuulizwa. In lam yaghfir lana wa yarhamna lanakunanna min alkhasirin. Hadha huwa alwaqi, hili ndiyo lililotokea, reality iko hivyo, hivi ndivyo ilivyokuwa. Alwaqi alladhi yani hali namna ambayo kwamba asha usabu waliishi masahaba radhiallahu anhum, fakana mujtamaan bisurati tilka salima, jumuiya yao, community yao, bisurati, katika ile picture, sura tilka salima, iliyokuwa salim salim, min kulli inhirafat, yani ilikuwa imeepukana, salimu saved, maana yake imeepukana kila mambo ya inhirafat, mambo ya kupotofu, yashubu safa au yashubu naqa, ulikuwa kitu safi, kitu nini nasema safi kabisa, clean pure, manake sio. Wakati kanat baadhi al-inhiraf, na ilitokezea baadhi za upotofu, kadat, karibu kutokezea, antadhar, karibu kutokezea, antadhar rasa, vichwa vyao, fi dhalika almujtama, katika ile jumuiya, mujtama sio community ya sahaba, illa isipokuwa annaha ulijat, ilipatiwa nini treatment, ilipatiwa, ilirekebishwa fi wakati, katika wakati wake pale pale. Na tatizo letu sisi leo kwamba mambo yameshaota mizizi. Kwa hivyo mtu kumwelekeza kitu kama hivi anakuwa mkali, anakuwa mbishi kwa sababu ishaota mzizi. Lakini hawa walishughulikiwa kama nilivyosema, sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachunga sio kawaida. Akikutaka kitu pale pale anakirekebisha, pale pale anakiweka sawa. Hivi sivyo. Sisi leo kumwambia mtu hivi sivyo, atakuwa ndo adui wako ladud, nasallallahu alaihi wasallam. Fi wakati ya, katika wakati wake, wa qudhiya alaiha, naye ikakatwa mizizi yake straight away. Fi mahdiya, katika mahdi min mahdi ila lahdi, mahdi yani kutoka kuanzia udogo kwake, kuanzia uchanga wake, ili jambo litokezea. Falam tadhhar baada, basi hajadhihiri tena baada tawali hadhihi alfatra, yani wakati wote huu kuanzia tokea mtume mpaka mwaka wa kumalizika, tunasema 73 Hijria, mwaka wa kumalizika Khulafa Rashidin. Fa fi ahdi nabii, katika zama za Nabii sallallahu alaihi wasallama, anaelezea kitu kingine. Takallama baadhi sahaba, baadhi ya masahaba alizungumzia fi qadar, kuhusiana na qadar. Faghadiba nabii sallallahu alaihi wasallam, akaghadhibika sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema, alitokwa na uso wake kama kwa nini habati ruman, kongamanga, piga wekundu kama ndo alivyokuwa akighadhibika, anakuwa hali yake wanamjua uso wake rangi inavyobadilika. Sasa sasa kaghadhibika, uso wake unapiga wekundu, sio kawaida. Kwa sababu gani? Wamezungumzia jambo ambalo haliwahusu, hawataki kulizungumzia. Mambo haya yanatakiwa mtu kuyaamini tu. Sisi tunapozungumza hapa, kwa sababu tunafundishana jamani, hatuyazungumzii kama kuzungumzia kutaka kuyapinga, kutoa falsafa kama wanavyofanya watu, no. Tunazungumza hapa kutokana kwamba tujifundishe, tujiepushe, tusije tukaingia kwenye mtihani tukatumbukia kwenye janga la kuja kuyakataa. Kwa hivyo alivyozungumzia kuhusiana na qadar ambayo tumesema nini nasema maratibul qadar, ilmu kitabati maulana mashiatu wa khalqu wa huwa ijadun wa takwin wa huwa takwin wa ijadun wa takwin. Maratibu au level au daraja za qadar nini? Ilmu, elimu ya Allah ashamil iliyokuwa imejumuisha kila kitu. Kitaba, alafu kuandika. Allah ameandika makadiri ya khalqi kabla hajaumba 50 sana fi lawhi mahfuz. Tunataka kusema nini? Alafu mashiatu, matakwa yake subhanahu wa ta'ala. Nimerejea siku zile nikasema kuna baadhi ya watu wengine maskini maustazi, Mungu atusamehe sote na midomo yetu, wanasema mashiatu, matakwa Allah, wanasema utashi wa Allah, nasallallahu alaihi wa afia. Maneno mengine hayafai kutumia kwa ajili ya Allah subhanahu, lakini watu wanatumia kama hivyo, nasallallahu alaihi wa. Ni matakwa, sio utashi. Utashi ni wa binadamu wenye utashi. Allah ana matakwa, mashia. Ima tulitumie neno kama lilivyokuja mashia, tusijitafsiri, tutapata raha namna fulani. Lakini ukitaka kujitafsiri Kiswahili tutakwenda na kombo, tutakwenda kombo. Kuna mambo maneno mengine hayafai. Waghadhaba, faghadhiba, basi sallallahu alaihi wasallam alighadhibika sana. Kwa hivyo tunayo ilmu yake, kuandika kwake, mashia yake, matakwa yake, halafu khalqu kumba.
Yani uumbaji umekuja mwisho kabisa, yalikuwa tayari mambo kisha yajua Allah, kisha yaandika na mashia yake kwamba itatokezea kutokana na vile anavyotaka yeye, na kama hataka kuna kilichotokezea. Ndio inapotokezea kitu chochote kile, tusilalamike, tuseme da la la, useme qadarullah ma shaa faala. Na qadari kama tulivyosoma katika kitabu chetu ni pahala ambapo wengi tumekwenda kombo, ila man rahimallah. Mtu akikosa jambo asema sija si nimekwambia mimi wewe, lakini huyu ndio fulani ndo kanifitinisha. Ya, hiyo ni qadar. Allah akishapanga utafukuzwa kazi, Allah akishapanga utaachwa au utaikuwa nini, nasema nyewe wazungu black bean outside your door, sio? Qadarullah ma shaa faala, sema alhamdulillah. Sasa alighadhibika, na sikughadhibika tu, wanahama akawakataza an dhalika, kuhusiana na hivyo kuja kuzungumzia, sio kwenye kadari tu peke yake, katika jambo lolote ambalo hamjatakiwa kulizungumzia. Fantahu, job done. Wakahapo hapo ka stop straight away. Idha amartukum bishaiin wa idha nahaitukum fantahu, kukakatazeni kata straight away, hawana ubishi, hakuna anarejea tena. Ni mifano si ya kawaida aliyokuwa nayo sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Mmoja katika wao alikuwa anavaa pete ya dhahabu. Sasa alikuja kwenye hadhara sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam akaichukua ile pete akaitupa, akairembea, kwa sababu haifai mwanamume kuvaa dhahabu. Leo alikwambia manake mwanamume anaweza kuvaa dhahabu sijui gramu gani. Ya habibi, sallallahu alaihi wasallam kakataza kwa mwanamume kuvaa dhahabu. Wanakuambia manake maulama wamesema, maulama sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasema dhahabu mwanamume havai na hariri. Wewe unasema maulama. Ala, Ibn Abbas alikuwa anaambia, mimi nakwambia sallallahu alaihi wasallam kasema nini, naambia Umar kasema hivi, Abu Bakar kasema hivi, mmevipi? Muogope mvua maji kuteremkieni nyie. Sasa yule bwana aliovaa pete iliyokuwa alichukua sala yake irembea, mmoja katika walikuwa pale masaba akasema, sala, sikiliza, unaweza ukachukua ile ukafaidika nayo, maana hutaki kuivaa, haramu kuivaa, unaweza kwenda kaiuza. Akasema, habibi, sikiliza uzuri, anamwambia mwenzake, sababu anaambizana, anamwambia sikiliza uzuri, sitochukua kitu ambacho kwamba kakirembea sallallahu alaihi wasallam kakitupa kwamba hichi hakina faida, khabithi hichi kitu, mimi sitokichukua mpaka nitakufa. Sio leo mtu anazunguka upande wa pili anafanya mengine ya maajabu ya dunia. Hao ndio walivyokuwa sahaba, na tunatakiwa tuwaige. Ukishambwa hili silo, tuachane nalo. Sio masala kusema lakini wazee, lakini sio la ilaha illa sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullah ibn Amr ibn al-As, mmoja katika masahaba vile vile radhiyallahu anhuma, anasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja, alitoka sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hili jambo nazungumzia, wahum, na hali ya kuwa wao masahaba, yani baadhi yao, yatanazauna fil qadar, wakizozana kuhusiana na qadar. Yani kama kuna watu wakasema, yani akasema qadar inakuwa vipi, inakuwa vipi, kwa mazungumzo hadha yanza aya wa aya, huyu anachukua aya hii, kama wanasema wanazipiganisha aya, huyu anasema aya hii na Mungu anasema aya hii, wanazipiganisha maana kama kwamba kuna nini, kuna kukubaliana, aya hii inapinga aya, na hakuna kwenye Qur'ani katika hicho. Nitakupeni mfano mdogo ambao mnaweza mkaelewa. Nitakupeni mfano Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo sallallahu alaihi wasallam masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuulizia, sio khaliqun bashar min salsalin min hama'in masnun. Kuna aya kwenye Qur'an ziko kama hivyo, na nyingine zimetaja kaumbwa mwanadamu kwa kitu kingine kaumba. Sasa wakauliza, mbona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona hapa? Akamwambia kama alivyosema Allah ndio iko hivyo hivyo, kama alivyosema Allah ndio iko hivyo hivyo. Kama hapa kasema hivi, hapa kasema hivi, hapa kasema hivi, kama alivyosema ndio iko. Kwa tuiamini, tuipokee na tuseme ala al-aini wa ras. Tusisipiganishe aya na wala hadithi na hadithi. Hakuna kugongana katika vitu hivyo kabisa. Aya hazipigani. Fakaannama faqi fi wajhi, basi nini habati arruman, ndio kama tulivyosema. Basi kama namna ile ghadhabu ilivyokuwa nayo sallallahu alaihi wasallam, alipiga wekundu kama mfano katika uso wake, mfano wa habati rumman, maana yake kongamanga, kongamanga naitwa sio komamanga, Wekundu. Faqala, akasema sallallahu alaihi wasallam, abi hadha amartum umirtum, kwa hili ndio mmetakuwa mmeamrishwa mfanye. Abi hadha wakaltum, nyinyi mmetakiwa mfanye hivi, mwakilisho antadhribu kitaba Allahi bibadhi ba'dahu bibadhi, mpikipiganisha, yani mchukue aya msipiganishe aya hii, hapana, hii inapingana, hakuna kinachopingana. Undhuru ila ma umirtum bi, basi angalieni, tahadharini kwa kile mlichoamrishwa kwayo. Fattabi'uhu, na mkifuate. Wama nahaitum, na mlichokatazwa, anhu fajtanibuhu, jiepusheni. Basi fayadullu hadha alhadithi, hii hadithi inaonyesha ala annahu kad khadha, inaonyesha kama masahaba walitumbukia baadhi yao katika maudhui ya qadar fi ahdi nabii, katika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu, lakini kana nizaa aridhan, ilikuwa mambo mzozo wa kupita, sio mzozo wa nani, lam yataka, haujatakria, haujarejea tena, haujakuwa repeated again fima bado baada ya hapo, basi alipoambiwa basi basi, wakajuta kwa nini wamefanya kitu kile, akadhibika sallallahu alaihi wasallam. Wantaha kullu wahid minhum anil auda, kila mmoja hakuna aliyorudi tena katika hilo, ila mithli dhalika, kwa jambo hilo kabisa. Walam yunqal an ahadi, na hakukupokelewa, hakujanukuliwa kutokana na sahaba yote kuhusiana na sahaba yote min sahaba radhiallahu anhu ihya dhalika nizaati, kwamba alihuisha ile mizozo uliokuwa kama huo uliotumeutaja, wala kama mtu aka tabani shay'an minha, akakwama mtu kachukua kitu kimoja katika hapa, akachukua mimi nishikilia na msimamo wangu ndio, hakuna. Bali alladhi ruwiya anhu, kile kilichopokewa kuhusiana na mabwana, annahum raddu ala alqadariya, kilichopokelewa ni kwamba hawa mabwana waliokuwa hai baada ya kushakufa sallallahu alaihi wasallam, masahaba washakufa, wengine khulafa rashid, walikuja wakawarudi hawa jamaa katika kundi limesema, katika makundi tuliyosoma, nikasema mimi najua na alqadariya, kama ilivyokuja wakati Ibn Umar radhiallahu anhuma katika hadithi ya Jibrili, darasa ya Jumaa mchana au jioni kwa siku hizi, katika moja katika kisa cha kuja ile hadithi ya Jibrili, Ibn Umar, riwaya ya Muslim, anasema kwamba watu walitokea huko kutoka nini Iraq, Baghdad huko Sham, walikuja ambako kutoka uzushi huu kadari ulianzia huko, sio? Walipokuja walikuja baadhi ya watu walikuja zao umra au haji, wakasema tunatamani tungekutana moja katika masahaba. Na wale wanapokwenda kutafuta fatwa kwa mufti, tafuta mufti kama wale wakatafuta sahaba, tumuulize na hawa jamaa tujitokeza kwetu kule, wameleta uzushi huu wa kukataa qadar. Qadaria wanaitwa qadaria kwa sababu wanakataa qadar, lakini wameitwa qadaria. Wakaja wakakutana na Ibn Umar. Ibn Umar akaletea hadithi ya Jibril na akawaambia. Kwa hivyo tunasema hapa hawa masahaba hawakuchukua ile nini falsafa waliokuwa au ile mzozo uliokuwa nao wakamba wameuchukua maomba, wameuachia kabisa. Ndio bali ladhi ruya kilichopokewa anu kwamba wao raddu ala walikuja wakawarudi wakaja wakakosoa wakadaria, wakasema hili silo kabisa, na si hivyo tu. Ibn Umar anasema wanaosema hivi waambieni kwamba mimi niko mbali nao, hao wana mtihani katika dini. Indama dhaharat, pale ulipodhihiri hawa jamaa, fima ba'du watabarau minhum, na wakajitenga nao. Tabarau maanake kujiweka mbali nao, baraatun min Allahi wa rasul. Hivyo ndio walivyokuwa masahaba. Wakadhalika vile vile waqa fi ahdi Umar bin Khattab, ilitokezea, tulizungumza jamani, sio tuna yarejea, sio ilitokezea wakati wa ahdi zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, khalifa amir almu'minin, baadhi alhawadith mufrada, yani ilitokezea hawadith, maanake matukio moja kama hivi, yani matukio moja mbili kama hivi, walati ikhtafat saria, lakini ilipotea haraka uwezekanavyo. Kadhalika vile vile walam tadhhar, baada haijatokezea tena baada ya hapo. Wa huwa ma hadatha min Sabigh alladhi kana yasal an mutashabih. Kulikuwa kuna mmoja katika watu Alikuwa anaulizia sana kule kama mambo mutashabi Qur'an. Omar radhiallahu anhu, kama namjua Omar, fadharabahu Omar hatta taba. Omar akamshikisha kwa adabu, akampiga mijeledi mpaka akajitubia, akajuta kwani kaulizia. Kwa sababu Omar haina maana kwamba alimpiga tu, alikuwa alikaa naye akamfahamisha na masahaba, lakini alipomuona kwamba jamaa mkaidi asikia, akasema ngoja atakatiwa adabu, akamtia bakora, sio mijeledi, akamtengeneza kama akajua kwamba da, kwamba hili masala ninafanyia maskhara mie, masala sio ya kawaida, jamaa akatubia. Kama hivyo leo ukija kumwambia mtu, hakuna mtu kupiga na mtu, sio wala kumpiga mtu, lakini tuambizane kwa vizuri, na hasa kuna wengine watafahamu. Huyu bwana alikuwa yeye kama alivyosema, alikuwa yeye anaulizia mutashabi na Qur'an. Omar ikamfikia habari, Omar akatumia kwake ujumbe, akamtayarishia majani ya mtende yale ya nini, akamshughulikia. Alipoingia kwa Omar akamuuliza, man anta, wewe nani? Akasema yeye ana Abdullahi Sabigh, akataja jina lake. Qala Omar, Omar wa ana Abdullahi Omar, mimi Abdullahi manake mja wa Allah Omar. Au milai fajaa, basi Omar akamuinamia, fajala yadhribu, akaanza kumpiga. Kwa hiyo majani ya mitende au mnasema kama nini ya mitende, vitu kama hivyo, si yani, akamshughulikia. Akafamanzala yadhribu, akawa anaendelea Omar bin Khattab kumpiga huyu bwana hata shajau wajaala damu, mpaka akampasua pasua mpaka ikawa damu inatoka katika uso wake. Faqala hasbuka, akamwambia hasbuka, hasbuka maana stop, inatosha ya amiri almu'minin. Faqad wallahi dhahaba Allah, anambia hii ndo dawa yangu. Fa wallahi napa jamaa, wallahi dhahaba alladhi ajidu fi rasi, imekwenda ile iliyokuwa kwenye kichwa changu, ile ilikuwa fikra mawazo zilizokuwa nayo zile za kishetani kwenye kichwa changu imeshaondoka, alhamdulillah. Maana kuchezea bakora, maana kama siku nyingine lazima acheze bakora, lakini siku hizi hatumpigi mtu, Mungu asijalie. Na dunia leo kupiga ni mtihani. Kwa hivyo anasema bihadha al-ijaz, kwa hii ijaz, kitu yani kidogo ufupi, mukhtasar, yatabayan lana, inabainika kwetu naqa usafi tilka alfatra, wa kipindi hicho kuanzia ngapi? 0 mpaka 37 Hijiria. Min albida, hakuja kuwa na bida aina yoyote, wala inhirafati fil i'tiqadi, wala mambo ya upotofu upotofu katika itikadi. Alfatara thania, sasa fatara ya pili kuanzia mwaka 37 mpaka mwaka 100 Hijria. Katika kipindi hichi, fi hadhihi alfatara allati tabda, ambacho kinaanza min muntasafi khilafat Ali, kinaanza hichi katikati ya ukhalifa wa Ali radhiyallahu anhu wardahu. Barazat ruusu albida, basi zilichomoza ruusu, vilichomoza vichwa vya bida. Wadhalika ala athar, yani tukonzee kutokana na sababu athar, kutokana na athari za khilafati siasia, kutokana na mambo ya kisiasa. Mambo ya siasa ni mtihani mpaka leo, sio? Allati ta'arid laha as-sahaba, ta'arrad laha ambao sahaba alikutana nayo radhiallahu anhu, bijtihadi minhum, kutokana na ijtihadi za wao. Fadhaharat, basi zikachomoza fi asrihi, katika zama za Ali bin Abi Talib, muntasaf wa khilafa wake, ndipo alipochomoza nani? Alkhawarij. Tumewataja Khawarij na nani Khawarij, washia na mashia, na hawa wahuma, na hawa makundi mawili farikatani, makundi mawili mutaqabilatani, lina wana kila kundi lina mpinga mwenzake, yani wanakabiliana. Ihda vipi? Ihdahuma, moja wao tukafiru, katika kundi haya walikuwa wanamkufurisha Ali, ambayo ni Khawarij. Khawarij walikuwa wanamkufurisha Ali, watabtari minna, wakijiweka mbali naye. Wa ukhra, na kundi jingine ambao ni Shia, tansuru watu ajidu, wakimnusuru na wakimunga mkono. Na wakati huo Shia haina maana kwamba Shia wa leo, lazima tuelewe hili jamani. Shia wakati huo hawa tunawataja sio ama Shia wa leo wenye kuwakufurisha masahaba.
Shia wakati huo walikuwa wakileta wakinusuru Ali na wakimuunga mkono. Kwa hivyo masahaba walikuwemo miongoni mwao, sio wa leo. Leo mashia wanawakufurisha masahaba, wachilia mbali huyo Ali mwenyewe na Waislamu wengine, nasallallahu alaihi wasallam. Ikisha basi katika zama hizi za Ali, au makundi ambayo tumeyataja Khawarij na Shia, thumma dhaharat ba'da dhalika, ikisha baada ya hapo ndiyo likaja likadhihiri hao jamaa Qadariya wal Murji'a. Kwa hivyo anasema wasanubayini fima yali insha Allahu, anasema baadaye tutataja insha Allah bid'a kullu firqa min hadhihi alfiraq, bid'a ya kila kundi katika makundi haya. Kwa hivyo vichwa lazima tuelewe, vichwa vya fitina, vichwa vya bid'a katika Uislamu ni makundi manne haya: Khawarij, Shia, Qadariya na Murjia. Nafikiri tumefahamiana. Tutasimama hapo kwa leo. Kama kuna mtu kuna suala anaweza akauliza, kama pahala mtu anataka aje pafahamu apaelewe, anaweza akaulizia, sio? Kwa hivyo tutasimama hapo kwa leo, na alhadhirina, kama mtu ana suala au nini anaweza akaulizia. Naam bwana mahadhirini, mnasemaje? Mtu anaweza kafungua maiki yake au akaandika kwenye chat kile ambacho anataka au anataka kuelezea. Tunazo dakika kama dakika 5 hizo, sio? Jazakumullahu khair. Na kama nilivyosema, tukijaliwa Jumapili ijayo tutaanza saa 10 kwa saa za hapa, ambapo kama Afrika kule itakuwa 12. Tutaanza mapema, 1 hour before, sio? Kutokana na kwamba saa zetu zinapanda juu. Naam, alhadhirin.
Naam maalim.
Naam.
Mimi nilikuwa naulizia, umesema kutokana na hadithi kwamba kuanzia 0 mpaka 37 ilikuwa hakuna bidaa.
Naam.
Sasa bidaa imeanza kuanzia 37 mpaka ngapi? Umesema kuanza Khalifa Sayyidina Ali, lakini 37 mpaka ngapi inakuwa ilipoanza bidaa?
Ndio umesema kwa tunakwenda nini, tunasema kidogo kidogo pale tumestop kuanzia 37 mpaka 100, kipindi cha miaka 37 mpaka 100, lakini utakuta bida zinakwenda mpaka leo zinakwenda ziba zisimami mpaka utamalizika dunia.
Ah,
Lakini sasa tuko kwenye kipindi cha pili, kipindi cha ambacho kuanzia 37 ambapo ndio katikati ya nini tunasema ukhalifa wa Ali mpaka mwaka 100 Hijiria.
mm. Sayyidina Ali.
Haina maana kwa baada ya mwaka 100 Hijiria hakuna bida. Tutakuja kuona bida zilikuwa zinakuja na mpaka leo ziko bida, sio? Lakini zikuanza asili ya kuanza bida, asili yake zimeanza kipindi hicho. Yaani kwa maana kabla ya mwaka 37 Hijiria hakuja kuwa na bida, hakuja kuwa na hizi itikadi ambazo leo tunazisikia. Zaidi ya itikadi hiyo ambayo tunasomeshana kama kwenye kitabu chetu ndio ilikuwepo wakati huo, sio? Na ndio kama nilikuwa naye wameshikamana naye sahaba ridwanullah ajmain. Jazakallahu khair.
Shukran.
Naam bwana. Tunaanza kama dakika 2 hapo, sio? Kama mtu anataka swala au nini, kama dakika 2, sio?
Naam maalim. Basi nilikuwa maalim, nataka ile dua uliosema tusome alfajiri ile. Sijasikia uzuri maalim.
Dua.
Unasema tu vizuri tuisome alfajiri nini usiku, ile dua uliosema tusome ile moja hapa ulisema, lakini sijasikia vizuri.
Allah anasema Allahumma qini adhabaka yawma tajma'u ibadak. Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak. Ni kinge na adhabu, unasema Allah ni kinge na adhabu yako siku tukusanya au siku tufufua nani waja wako. Allahumma qini adhabaka yawma tajma'u ibadak au Allahumma qini adhabak yawma tab'athu ibadak. Sio siku kufufuliwa sio kitu cha kawaida. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at yauma alfazau alakbar, nasallallahu alafia walafia. Tuombe Mungu atupe takhfifu na atusamehe.
Lakini huwa hakuna salama huko. Sallim sallim, Allahumma rabbi sallim sallim. Tumwombe Mungu atupe kila yenye kheri. Mm. Naam alhadirin,
Shukran.
Afwan. Naam alhadirin, ikiwa hamna cha ziada zaidi ya kusema subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.